Yo, inakuaje? Karibu sana kwenye East Africa TV. They call me Schneider himself, na collab ya leo ni Schneider pamoja na Jay Melody kupitia screen yako sasa hivi ya East Africa TV. Kama unavyomuona Jay Melody amepoa, sio swala dogo. Sasa hivi Wazanzibar nao wako vizuri kwenye mavazi.
Mimi sio Mzanzibari.
Sio Mzanzibari kumbe.
Yeah.
Wewe wapi? Mimi najuaga ni Mzanzibari Jay Melody.
Mimi sio Mzanzibari, afu nimeliongea mara nyingi sana. Mimi mtu wa Morogoro, kwetu Morogoro, mimi ni Morogoro, sio Mzanzibari. Yeah.
Noma sana, ni aje lakini?
Fresh bro.
Kama kawa.
Kama kawa.
Karibu, ana muda mrefu sijafanya naye interview. Yaani nahisi ndo mara ya kwanza. Ngoma yako ya Hubalulu imepokelewa vizuri sana. Wanawake wamebeng nayo sana na ndo post ambazo wameziposti sana kwenye mtandao wako wa Instagram kuhusiana na wanawake kubeng na ngoma zao. Swali langu, je, wanaume walikuwa watumi au ni wanawake zaidi?
Walikuwa wanatuma na za kiume zilikuwepo, lakini nafikiri wanawake inakuwa rahisi sana kwa sababu wanapenda kujisnap. Unajua wanaume sio rahisi kuwaona wanajisnap sana. Wanapenda tu ngoma, wanaenjoy, wana comment, kwenye comment tunawakuta, kwenye shows wanakuja, lakini wanawake wamekuwa ni watu ambao wanaonyesha feedback hata kwenye mitandao kwa kujisnap, wanatuma clip zao nini. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwao, na pia nafikiri ni kwa sababu ngoma ni ya mapenzi, na kama unavyojua watu hawawezi kujisnap ngoma ya msiba. Umeona? Kwa hiyo wanaenjoy pia kwa sababu kazi nzuri. Yes, nafikiri sababu ndio hizo, lakini kwa sababu nafikiri wanaume mara nyingi video zao tuposti kwa sababu sio wengi. Yeah.
Nipe feedback ya baada ya kuachia Hubalulu, comment kutoka kwa wanawake, wao wanasemaje kwenye DM, kwenye WhatsApp yako inbox wanasemaje?
Kwanza ni ubahulu, sio balulu. Feedback ni kubwa. Unazungumzia DM kwamba yani wana DM. Yes, ni wengi, watu ni wengi wana DM, lakini pia sio wanawake peke yao. Kuna wale ambao wanashauri, kuna wale ambao wanatamani kusaidiwa na mimi, kuna wale ambao wana respect ninachokifanya, lakini pia kuna wasichana ambao kama hivyo ninavyokuambia wanatuma sana video zao ili tuposti. Tunawashukuru sana na tunapenda wanachokifanya. Kwa hiyo nafikiri DM, WhatsApp wanapishana sana. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu na naona feedback kubwa kwa sababu ya kazi mbili nilizozifanya nzuri. Kwa hiyo nashukuru pia kuona wanaendelea kuenjoy.
Hubalulu tulisikia inakuja na remix. Remix atakuwa mtu kama Rayvanny, mtu kama Alikiba. So far mipango imefikia wapi kuhusu remix ya Hubahulu?
Remix zilikuwa kidogo zina shida kuzileta moja kwa moja. Nafikiri nimeshaongea sana, niko kwenye mipango ya kuona kama zinaweza kutoka. Lakini kwa bahati mbaya pia inaweza zisitoke. Kwa hiyo nafikiri tu watu wakae kwa kutulia. Bado niko nahangaikia kwa sababu zilikuwa zina changamoto zake za hapa na pale ambazo pia nisingependa kuzimwaga mwaga kila sehemu. Kwa hiyo nafikiri ikifika time kwamba remix zitoke hizo mbili zitatoka, kwa sababu ni remix sio mbili tu, zilikuwa tatu na nyingine ilikuwa kutoka Uarabuni pia ilikuwa na shida. Yaani nafikiri vitu vilikuwa vingi hapo kati. Kwa hiyo nafikiri ikifika time ya kuongelea kwamba bwana kuna jambo la remix ya mtu yoyote inatoka. Yeah.
Shida ilikuwa kwako, kwa Rayvanny au kwa Alikiba kuachia remix?
Shida nafikiri ilikuwa kwangu kwa sababu kwanza ngoma ni yangu, lakini kwa sababu pia sitaki kuonekana kama ni mtu ambaye natengeneza yani competition ya watu wawili. Yani sitaki kuwa kati ya mpambano, umeelewa? Lakini pia ukiacha na hiyo kuna shida nyingine, hizo ni timu mbili tofauti. Kwa hiyo kama nilivyosema sipendi kumwaga mwaga vitu. Kwa hiyo nafikiri watu wangojee tu, kama itawezekana inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itatoka, zitatoka pia.
Kwa hiyo kwa nilivyoelewa mimi ni kwamba isingewezekana Alikiba na Rayvanny kukaa kwenye ngoma moja ambayo remix yako wewe, au?
No, remix kila mtu na ya kwake. Yaani hapa hamna remix ya mtu mmoja ya kwa pamoja, kila mtu na ya kwake. Itoshe tu kusema kwamba kama itatokea, itawezekana kuzitoa hizo remix tunazitoa. Yeah, kama haitawezekana, haitawezekana. Yeah, tuombe tu Mungu.
Okay, ulipata labda comment kama hiyo, mtu kama Alikiba anataka kufanya remix ya kazi yako, mtu kama Rayvanny, ulipokeaje binafsi?
Of course mimi nina furaha sana kwa sababu nimefanya kazi nzuri, ndio maana wenyewe wame respect, na wale ni watu ambao wako kwenye game muda mrefu, ni wasanii wakubwa, wana nguvu kubwa, kama hivyo tunavyoona wanasimamia wasanii wengi. Kwa hiyo mimi naona kwangu ilikuwa ni bless kuona mabro wanakubali ninachokifanya, na kiukweli Wote walinicheki, kila mtu kwa wakati wake, na nilifurahi kwa sababu niliona ni heshima kubwa miongoni mwa heshima niliwahi kuipata kwenye game, kuchekiwa na watu kama hao. Kwa hiyo nafikiri yani baada ya kuchekiwa nilikuwa nimejisikia vizuri, na hivyo tu changamoto zimetokea basi.
Sasa moja story ambayo ipo bwana Jay Melody ni kwamba ni kichwa kinachofuata kwenye lebo ya Rayvanny Next Level Music. Wewe ndo unatajwa kwamba utakichwa cha kwanza kusaini pale kwa sababu wewe upo. Hem, tunyoshe maelezo zaidi kuhusiana na hili swala liko vipi?
Hapana, bado sijasign, lakini kama itatokea ile ni biashara. Mwisho wa siku tunahitaji wote kufanya vizuri, kufanya vitu vingi. Kwa hiyo lakini niwaeke watu wazi, bado sijasign, bado natoa project zangu kama Jay Melody. Kwa hiyo kama itatokea watu wanataka kujua info za mimi kusainiwa au kutokusainiwa, nafikiri itajulikana huko mbele. Acha tuone
Lakini mipango hiyo ipo kweli kusainiwa wewe kwenye Next Level?
mipango ya siwezi kusema 100% kwamba ipo, lakini lolote linaweza kutokea kwa watu tu attention tu na taarifa nini na vitu kama hivyo, lakini bado sijasign.
Lisemwalo lipo lakini.
Yes, nafikiri hivyo wanasema.
Sasa vigezo vyako labda kwenye management huo unazingatia nini zaidi bwana Jay Melody?
Cha kwanza terms, tuna partnership vipi, tunagawana vipi, lakini pia huyo mtu ambaye anafanya naye kazi anaelewa anachokifanya, kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa anataka tu kumanage lakini haelewi structure yako. Mimi na structure jinsi ambavyo nataka game langu liende, kwa hiyo huwa nazingatia hicho pia. Hata watu ambao ninafanya nao kazi mara nyingi wanaweza kaniona kama mtu fulani mgumu kwa sababu ya structure ambayo mimi nataka muziki wangu uende. Kwa hiyo hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo navizingatia, lakini pia mikataba inaongea. Kuna kama hivyo terms nilivyoongea, kwa sababu mkiwa mnafanya biashara ya watu wawili maana kuna mgawanyiko hapo wa pesa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio miongoni mwa vitu ambavyo mimi huwa nazingatia mara nyingi.
Kuna sakata lilitokea juzi kati bwana Jay Melody, mwanamke kumchoma mpenzi wake ndani ya nyumba. Nyi wasanii mnapita pita sehemu nyingi sana. Tukio kwanza kama hili unalizungumziaje na unachukua labda tahadhari gani ikiwa kama msanii ambaye una mpenzi na vitu kama hivyo?
Ni tukio la kuogopesha kwa sababu kuchomana maana yake mtu hapo anakufa. Mimi nachoweza kusema tu kwanza watu wawe na Mungu. Unajua sometimes pia unajua kuvifanya vitu vingine ukifikiria tu kwamba kuna Mungu, kuna adhabu na vitu kama hivyo, inaweza kidogo ikakupunguza makali. Lakini pia tujifunze jinsi ya kupokea. Unajua kweli unaweza ukawa una mpenzi ukaachwa na vitu kama hivyo, ukajisikia sana huzuni kubwa, lakini tujifunze jinsi ya kupokea vitu kwa urahisi. Yaani tuvipoze vitu. Unajua vitu vinaweza vikawa kwa kasi, lakini tukijaribu kuvipoza vinakuwa kidogo havina nguvu. Umeona? Lakini pia nafikiri zile kuchomana chomana nini au kuwa na hasira ya kufanya hata tukio baya ni spirit mbaya. Kwa hiyo cha kuambia watu nafikiri tu waendelee kusoma labda vitabu vya dini nini na vitu kama hivyo, nafikiri vina muongozo zaidi. Lakini siwezi kusema kama ni tukio ambalo zuri, ni tukio baya, na nafikiri watu wajiandae kwenye hilo, kwa sababu pia wao wengine wanaumiza watu wengine. Yeah. Kwa hiyo watu waheshimu pia hisia za watu. Kama mtu humpendi unamwambia, unaachana naye, unaendelea na mambo mengine, lakini kama unampenda mnavumiliana, mnaishi. Kwa hiyo nafikiri watu waete tu makini na kumjua Mwenyezi Mungu zaidi.
Msala gani ambao ushakutana nao kwenye issue zako za kimahusiano, mapenzi ambao ushakutana nayo, hey, ilikuwa kubwa sana?
Of course mimi bado ni, hata hivyo ni kijana mdogo, kwa hiyo sijapitia mishale sana. Ya, kwa hiyo nafikiri sijapitia mishale ya kusema kwamba yeye na wewe kwamba ni hamna. Kawaida sana. Mimi sijawahi kukutana na mabalaa kama sijui labda nimefanya kitu kibaya sana kwenye mapenzi. Of course hata hivyo sijapitia kwenye mahusiano mengi, kwa hiyo nafikiri mimi niko salama.
Movement zako za 2021 watu watarajia nini zaidi kutoka kwa Jay Melody, ukiachia mbali hizi kazi zako mbili ambazo zimefanya vizuri mpaka sasa?
Tupo kwenye process za mwisho za partnership ya EP yetu mpya. Kuna kampuni ambayo tunataka tufanye nao kazi. Nafikiri ikikaa sawa info zitatoka na mambo mengine makubwa sana, uzinduzi na vitu kama hivyo. Vitu vitakuwa vingi sana, kuzindua pia na kampuni yangu. Ya, kwa hiyo nafikiri vitu ni vingi sana, watu wasubiri kuona vitu vingi sana kutoka kwa Jay. Pia ngoma nyingi, soon as possible natoa ngoma mpya, ngoma kali ya kitofauti. Unajua Nimeinspire vijana wengi wamekuja kwenye aina ya mziki wa ubaulu nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo najaribu kuleta mziki mwingine pia tuone kama watakuja, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuinspire watu wengine. Ya, kwa sababu siku zote tunafanya mziki mzuri watu wana enjoy. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sasa wa mimi kufanya vitu vingine vikubwa kama kutoa ma EP ili watu waendelee kuburudika. Vitu ni vingi sana. Yeah. Bwana big time.
Bana Jay Melody, I hope umeenjoy kumsikiliza na kumtazama. Kama una end comment iachie hapo chini kupitia East Africa TV au fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya East Africa TV, facebook.com/EastAfricaTV, Twitter East Africa TV. Pia mimi hapa niko Instagram @NedaInfos. Bye bye kwa sasa.